Ambapo shirika la utafiti wa misitu KEFRI kwa ushirikiano na shirika la Leba duniani ILO limeanzisha mchakato wa kufyeka miti aina ya Mathenge katika maeneo ya Pelekech na kuanzisha kilimo cha nyasi za mifugo kama njia mojawapo ya kukabiliana na mmea huo. Cheboit Emmanuel anaripoti zaidi.
Ndio mandhari ya kijani kibichi inayovutia macho katika maeneo ya Lokore, Pelekech, Turkana Magharibi. Hii ni nyasi ya mifugo ekari 30 iliyokuzwa hapa baada ya wanachama wa kundi la Pelekech Environmental Group kupewa mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na ongezeko la miti hatari ya Prosopis juliflora maarufu etirai kwa Kiturkana au Mathenge kama inavyofahamika na wengi.
Sasa kwa sisi mara ya kwanza juu ya nyasi, lakini saa hii hakuna kukufa mbuzi, tunatengeneza nyasi. Tulikuwa naona hii kitu wakati ya ukame ilikuwa nafikiri ni ngumu, lakini hapana, saa hii tuko sawa sawa.
Mti wa Mathenge unajulikana kwa kuenea kwa kasi na kuathiri mazingira na ilikuwa imejaa na kunawiri hapa. Katika hatua ya kukabiliana na changamoto hiyo, tayari ekari 150 za Mathenge imefyekwa na kundi hili limeanza kupanda nyasi kwa lishe ya mifugo wao.
So for example, the group of with Pelekech and Lopur, they are removing Prosopis and in place putting in pasture in the name of Centella ciliaris, which is a pasture crop that does very well in the drylands. As you are aware that Turkana is a dry area, and most of the people here keep livestock. So we have over 10 million livestock here in Turkana County, all of them depending on the forage around. So once we remove Prosopis, we plant pasture.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la KEFRI, kufikia sasa jumla ya ekari 100 misitu ya Mathenge imeshakatwa na nyasi kupandwa.
Because here within the refugee camp there is a lot of land that needs to be rehabilitated, and also the members from since the project works on both integrating the host community and the refugees together towards the clearing Prosopis, this group is one that is a beneficiary towards this project.
Wakazi wa Pelekech wamekumbatia hatua hii wakisema imewapa matumaini mapya ya kulinda maisha ya mifugo yao huku wakikabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna warafiki ambaye wako tayari kukua na sisi kununua nyasi ambayo tumefunga kibeli. Kuna wale ambao watanunua mbegu ili wapeane pia kwa vikundi za Turkana hii ama sehemu ambao wanahitaji mbegu.
So the pasture production component is very important because Turkana is prone to drought, and most of the time livestock die, animals die during the drought season. So in order to caution the farmers from this kind of calamity, then pasture production is a perfect replacement for Prosopis.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Pelekech, Lokore, Turkana Magharibi.